Uliotokeza majira ya alfajiri umeunguza takriban kila kitu ambacho kilikuwemo ndani ya bweni hilo. Wakisimulia tukio hilo, baadhi ya
Katika kipindi cha muda saa 9:30 na naamka naona moto unatokea kwa juu kule kipembeni. Baadaye kuna mtu kakaa pale ukaanguka, lakini ye ndo kahisi ndo kashtuka, kawaonyesha watu moto moto moto, ukaanza kuenea kwa muda wa sekunde 2 ukaenea. Ulipoenea mimi nikachukua godoro langu nikakimbia nalo nje na shuka langu, ndo nikatoka. Watu wengine wakatoka hivyo hivyo, wengine na singlet na bukta, wengine yani hawajachukua hata kitu, wengine ndo hivyo mmoja mmoja tu ndo aliochukua kikoba nini, nguo zote zikaunguaungua. Ndo moto sasa tukaanza, mwalimu akatuelekeza jinsi ya
Ili moto usiendelee kule, wakati ushafika hapo kwenye dirisha hili na mlango huo. Lakini baada ya hapo, hiyo ni hatua ya awali. Hatua iliyofuata kwa muda mfupi nikapiga fire, nikapiga namba 114, wakapokea wakasema tunakuja.
Jumla niendelee kuwataka mtulie, muone kama muko pamoja na serikali yenu na itawasaidia kwa yale ambayo tumeyapoteza. Kiana na uongozi wa skuli kuweza kufanya kila jitihada ili vijana wetu hawa waweze kurudi katika maisha yao ya kawaida.
Fursa hii kuwapa pole vijana wetu, lakini kuahidi kwamba wizara iko pamoja nanyi na tutaendelea kushirikiana.